Au ili uwe mama, ni lazima uwe umezalisha watoto wa kiroho wenye moyo kama wa kwako unaomwelekea Mungu kama unavyomwelekea Mungu. Amina. Ili uwe baba au mama wa watu wengine katika Bwana, ni lazima uwe hawa watoto uliowazaa umewalea kutoka hatua ya utoto na umewafikisha katika hatua ya ujana, na unaendelea kuwapeleka kuwa wa baba na wa mama watakaozaa wengine. Amen.
Amen.
Ili uwe baba au mama katika Bwana, ni lazima uwekezee hawa vijana waweze kushinda vita vya kiroho. Umewasaidia watoto kufurahia wokovu, umewasaidia vijana kuweza kupigana vita vya kiroho, alafu umesaidia mababa kuendelea kuzaa. Tuangalie Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 14. Tunaona viwango vitatu vya makuzi ya kiroho. Viwango vitatu vya makuzi ya kiroho. Na kwa wale mnaoandika, kiwango cha kwanza kinaitwa watoto. Kiwango cha kwanza kinaitwa watoto katika Bwana. Haleluya. Hawa ni wale waliookolewa hivi punde. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale waliookolewa hivi punde. Amen. Amen.
Amen.
Waliookolewa hivi punde. Wale ambao bado wanaufurahia wokovu. Wale ambao hawezi kuwagusa. Kuna watu wameokolewa jana, siwezi kumkemea kama nilivyomkemea huyu jamaa na mwenzake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasemaje kuhusu wazee wa kanisa, mchungaji? Wale wadumu kutenda dhambi wakemee mbele ya wote na wengine wakapate kuogopa. Haleluya. Hasemi hivyo kwa mshirika mchanga, anasema kwa wazee wa kanisa, kwa kina George, watu wanene wanene. Mimi nakuwa nakuja kumtembelea yule siasisi hizi.